Aina mpya ya homa ya nyani imesababisha mamia ya vifo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na imeenea katika maeneo ya Afrika ya Kati na Mashariki. Mapema mwezi huu, Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza mlipuko huo kuwa dharura ya kiafya kwa umma kimataifa. Ugonjwa huo husababishwa na aina mpya kali zaidi ya Mpox inayojulikana kama Clade 1b. WHO imesema kuhakikisha chanjo zinafika maeneo yenye uhitaji mkubwa ni jambo muhimu katika kukabiliana na mlipuko huo. Kuna chanjo mbili zinazopendekezwa na WHO za Mpox kwa ugonjwa ambao zamani ulijulikana kama monkeypox, lakini nchi nyingi bado hazijaidhinisha matumizi ya chanjo hiyo. WHO inapendekeza chanjo ya MVA-BN na LC16 au chanjo ya ACAM 2000 ikiwa hizo mbili hazipo. Mapema mwezi huu, shirika hilo lilianzisha mchakato wa kuorodhesha chanjo za dharura za Mpox ili kusaidia haraka nchi za kipato cha chini. Uorodheshaji huu unamaanisha mashirika kama vile UNICEF na Gavi wanaweza kukusanya na kusambaza chanjo hizo. WHO kwa sasa haipendekezi chanjo kwa watu wengi. Inapendekeza kuchanja watu walio katika hatari, watu ambao wamekuwa katika mawasiliano ya karibu na mtu ambaye ana Mpox na wale katika jamii zilizopo na mlipuko. Ikiwa mtoa huduma wako wa afya ataona uko hatarini kwa sababu ya mipango ijayo ya safari, WHO inasema unaweza kuchoma chanjo hiyo. Wiki iliyopita, kituo cha Ulaya cha kuzuia na kudhibiti magonjwa ECDC kilipendekeza wasafiri kupata chanjo ikiwa wanapanga kutembelea maeneo yaliyoathirika barani Afrika. Wale ambao wamechanjwa dhidi ya Mpox hapo awali wanaweza kuchomwa dozi moja tu ya nyongeza badala ya dozi mbili. Dozi za chanjo ya nyongeza kwa kawaida hupendekezwa kila baada ya miaka 2 hadi miaka 10 ikiwa mtu ataendelea kuwa katika hali ya hatari ya kuambukizwa. Mtazamaji, hii ni News Updates. Mimi naitwa Latifa Leonard Kita. Tumechangamka.